Moja ya magari ambayo yanazalishwa na kampuni la Toyota, si gari jingine bali ni Toyota IST. Kama unavyoicheki hapo kwenye kideo chako, kwenye kioo chako cha simu, ni gari ambayo tunaenda kuchambua, ni Toyota IST. Ya kwa kwanza basi naweza nikasema nikukumbushe kuchukua tahadhari juu ya janga hili la corona, kwa sababu imekuwa tishio kwa nchi yetu Tanzania na dunia kwa ujumla. Na vitu vya kufanya kutokana na wataalamu wa afya ambao wamekuwa wakituhimiza ni kwamba unatakiwa kuosha mikono yako kwa maji yanayotiririka pamoja na sabuni kwa sekunde zisizopungua 20. Lakini vile vile unatakiwa uvae barakoa pale ambapo unakuwa unatoka kwenda kwenye shughuli zako za kila siku. Kumbuka basi kuvaa barakoa yako kwa sababu ya ulinzi wako wewe pamoja na watu ambao utaenda kukutana nao. Lakini kitu kingine kabisa ni kukaa nyumbani kama utakuwa hauna shughuli au hauna jambo lenye uzito sana wa kukufanya utoke, basi wataalamu wa mambo wanakushauri uweze kubaki nyumbani kwa ajili ya kujikinga wewe, lakini vile vile kuweza kuwasaidia watu ambao wanakuzunguka kutopata ugonjwa huu wa coronavirus au COVID-19. Ya. Kwa kwanza naweza nikasema kwamba unaweza ukakubaliana na mimi kuwa unapokuwa ukipita barabarani kwenye magari mengi au kwenye magari 10, basi asilimia kubwa ya magari ambayo utayacheki ni au utayaona ni magari kutoka kampuni la Toyota. Hizo inaweza ikawa ni Toyota RX, Toyota Alphard, Toyota Alto, Toyota Brevis, Toyota Harrier, Toyota Hiace, Toyota Hilux, Toyota Land Cruiser, Toyota Mark X or whatever kind of Toyota model. Unapokuwa ukipita barabarani kwenye nchi nyingi za Afrika Mashariki, basi utakubaliana na mimi kuwa ni lazima uweze kuona aina yoyote ile ya toleo la Toyota, kwa sababu Toyota wamejitahidi sana kuteka soko la Afrika Mashariki au nchi zinazoendelea kwa kuuza magari kwa namba kubwa sana. Na leo basi tunaenda kuangazia Toyota IST kama ambavyo nilikwambia hapo. Kwa kwanza basi naweza nikasema Toyota IST ni miongoni mwa gari ambazo ziko vizuri sana kwenye swala zima la kutohitaji au kutokunywa mafuta kwa wingi. Toyota IST inaweza ikatumia lita 1 kwa kutembea umbali wa 19 mpaka 23. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawavutia watu wengi kuweza kumiliki au kuwa na gari aina ya Toyota IST, ni kwamba hainywi sana mafuta. Lakini kitu kingine ni gari fulani hivi inayomfanya mtu anakuwa comfortable, kujisikia vizuri anapokuwa yuko barabarani. Kwa unapokuwa uko barabarani na Toyota IST, kujisikia comfortable kabisa na kuona kabisa una enjoy au unafurahia uendeshaji wako. Lakini kitu kingine ni kwamba bei yake ni affordable. Mtu ukijichanga, ukijipanga, uwezekano wa kuimiliki gari ni rahisi sana. Unaweza ukaipata kwa milioni 8, milioni 10 au milioni 12 mpaka 15, inategemea na ni ya mwaka gani. Kwa hiyo naweza nikasema ni miongoni mwa magari ambayo mtu yote anaweza akamiliki akiwa ametia nia. Lakini swala zipo changamoto au vitu visivyo watu wasivyovipenda kutokana na gari hili la Toyota IST. Basi vitu hivyo ni na muonekano mdogo. Hii imekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Kuna watu wamependa Toyota IST, lakini hapo kuja kwenye swala la muonekano basi inawakatisha tamaa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa baadhi ya watu. Lakini kitu kingine kabisa, nilikuwa nikisoma moja ya majarida ya magari toka nchini Uingereza, linasema kuwa Toyota IST targeted customer au ilitengenezwa kwa ajili ya kina mama na watoto wa kike. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa baadhi ya watu ambao wanapenda sana vitu ambavyo vimekuwa au vimetengenezwa kwa ajili yao. Kwa hiyo japokuwa sidhani kama inaweza ikawa changamoto kubwa kwa watu fulani, kwa sababu ukiwa unaingia ndani ya gari haiwezi kukukataa kwamba oh, mimi nililengwa kwa ajili ya watoto wa kike au kina mama. Hapana, yenyewe itakubali tukaenda nao vizuri na vitu kama hivyo. Na kitu kingine ambacho naweza kukukumbusha ni kwamba usahau kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kwa kile ambacho tunakuwa tuki.